Karibu katika kitengo cha udhibiti wa visumbufu vya milipuko. Hiki ni kitengo ambacho kinahusika na udhibiti wa milipuko. Kuna visumbufu mbalimbali ikiwemo ndege waharibifu wa mazao. Ndege hao wanaitwa kwelea kwelea, na kwa kawaida huwa wanaharibu mazao jamii ya nafaka, hasa yale ambayo yenye punje ndogo. Nikizungumzia nafaka zenye punje ndogo, inajumuisha ngano, mpunga, mtama, uwele, lakini pia wana uwezo pia kushambulia mazao mengine, mfano kama alizeti kama itakuwa bado iko changa. Kwa kawaida ndege hawa wanapokuwa katika maeneo ya asili, sisi kwetu wanakuwa si visumbufu, isipokuwa tunawachukulia kama visumbufu pale ambapo watakuwa wameingia katika maeneo ya mashamba. Na kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya kudhibiti ndege waharibifu, na njia hizo ikiwemo kuwafukuza shambani, kuweka vitu ambavyo vinatishia, na njia mbalimbali ambazo wakulima wanaweza kuzitumia. Sasa inapotokea kwamba wakulima kwa kutumia njia zile za kawaida wameshindwa, basi sisi kama mamlaka huwa tunaingilia kati kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kuokoa mazao yao, lakini pia kuhakikisha kunakuwa na usalama wa chakula nchini. Kwa kawaida udhibiti wake wanapokuwa wengi, watu wanadhibiti kwa kutumia unyunyiziaji wa kutumia ndege, na huwa tunashirikiana na baadhi ya mashirika katika kufanya zoezi hilo. Ndege kwa kawaida huwa wanashambulia sana wakati mbegu iko katika hali ya maziwa, tunasema iko katika milking stage, kwa sababu ni rahisi wao kuweza kuishambulia, na wasipodhibitiwa maana yake ni kwamba wana uwezo wa kutoa hasara kubwa kwa wakulima. Kwa hiyo karibuni sana katika banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu TPHPA hapa Arusha, kanda ya kaskazini. Banda lipo mkabala na banda la Wizara ya Kilimo. Karibuni mje mjipatie mafunzo mbalimbali ya udhibiti wa visumbufu vya mlipuko na visumbufu vya aina yoyote ambavyo mnavifahamu, lakini pia kupata elimu ya viuatilifu, namna ya kusajili, na pia teknolojia za unyunyiziaji, lakini pia kupata maelezo ya namna ya kuingiza mimea na mazao nchini pamoja na mazao ya kusafisha nje ya nchi, pamoja na udhibiti wa kibiolojia.